Mahakama moja ya Mombasa imetupilia mbali kesi dhidi ya maafisa wa ngazi za juu wa zamani katika idara ya ardhi kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mahakama hiyo ilisema upande wa mashtaka ulikosa ushahidi wa kuthibitisha mashtaka dhidi ya maafisa hao licha ya kuwasilisha mashahidi kadhaa.
If there is any agreement as between the advocate and the client,
Hakimu mkuu wa Mombasa Stella Mutuku aliwaachilia huru maafisa hao Wilson Gachanja, Zablon Mabeya na Jabu Salim kwa ukosefu wa ushahidi, akisema upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha makosa tisa dhidi ya washukiwa.
Issuance of the allotment letters as well as instances when the same could be rejected, and in no way did this prove to the court that the accused persons neglected their duty.
Katika uamuzi wake, Mutuku alisema mashtaka yote tisa yaliyodaiwa kutendeka nyakati tofauti kati ya tarehe 23 mwezi Juni na tarehe 10 mwezi Agosti mwaka wa 1994 walipokuwa wafanyikazi wa serikali hayakuweza kuthibitishwa.
It is a clear indication that even after the error was discovered, that the officers before court sought to correct the error by cancellation of the same. So I find that again on count number 4, 5, and 6, the prosecution has not provided any evidence to establish a prima facie case against the first, second, and third accused persons, and count number 3, 4, 5, and 6 equally fail, and the accused persons are acquitted under section 210 of the CPC.
Washukiwa walikamatwa na maafisa wa EACC jijini Nairobi na kupelekwa Mombasa ambapo walishtakiwa kwa kuhusika na ulaghai wa shamba moja katika kaunti ya Kwale. Waliachiliwa kwa dhamana baada ya kukanusha mashtaka yote dhidi yao. Caro Christopher, Undugu TV.